Katika kukabiliana na changamoto ya uharibifu wa miti na misitu kutokana na wakina mama kukata miti kwa ajili ya utafutaji wa kuni za kupikia, zaidi ya kaya 16 katika halmashauri ya Kilolo mkoani Iringa zimenufaika na mradi wa ng'ombe utakaowasaidia kupata bayogesi kwa ajili ya kupikia bila utafutaji wa kuni.
Sisi kama mfuko wa hifadhi ya milima Tawi la Mashariki tumewezesha utekelezaji wa mradi wa biogas katika vijiji vya Isanga, Mbawi, Degenda, na lengo kubwa la kutekeleza huu mradi ni kupunguza uharibifu wa bioanuwai katika misitu ya Udzungwa Scarp. Kwa hiyo tumekuwa tukitekeleza huu mradi ili kupunguza wananchi kwenda kutegemea misitu zaidi kwa ajili ya shughuli za kuni, kwa ajili ya matumizi ya majumbani kama nishati. Kwa hiyo tunawaletea hii programu ya biogas kwenye hivi vijiji vyao kwa kushirikiana na wataalamu wa halmashauri ya wilaya ili mwananchi aweze kupata nishati nje ya kutegemea misitu na kuni. Lakini pia kupitia hizi biogas kina mama wanapunguziwa muda ule wa kwenda msituni au kwenda kutafuta kuni. Kwa hiyo wanapata muda mwingine wa kwenda kuendelea kutekeleza shughuli zingine mbadala za kujipatia kipato.
Na mwanzoni unakuta mfugaji alikuwa anazalisha kwenye kuanzia gunia 10 kwa eka, kuanzia gunia 3 kwa ekari moja, lakini mpaka sasa uzalishaji umeongezeka kutoka gunia 3, unakuta sasa hivi wanafikia mpaka gunia 10 kwa ekari moja kulingana na matumizi mazuri ya mbolea inayotokana na masalia yale ya mbolea yanayotokana na biogas.
Menasi Nzogela ni mmoja wa wanufaika wa mradi huu na hapa anaelezea faida mbalimbali na changamoto kubwa walizopitia kipindi mradi huu haujawafikia.
Hapo nyuma tulikuwa mimi na mama tunaenda msituni kuokota kuni, na sasa tunapika kwenye biogesi. Tunamshukuru sana Mungu. Ninapata mbolea kwa kupitia huyu ng'ombe. Mara pengine majirani wanakuja kuomba mbolea na wapa, nalima mboga mboga, na vile vile imenisaidia kupandia mahindi.
Nimenufaika na ufundi kupitia mradi wa EMSF. Wakati tunaendelea, mafundi wanapoendelea kufika hapa, na mimi nimejiunga kama fundi na naendelea kushughulika kwa ajili ya mradi, kwa ajili ya ufundi wangu ili kuweza kuona namna yote kujipambanua juu ya ujuzi wa ufundi.
Mradi huu unatekelezwa kwa mtindo wa kwamba wa kukopa ng'ombe lipa ng'ombe, ili angalau jamii, mfugaji ambaye amenufaika na kupata ng'ombe akishazaa jike anaweza kupewa mfugaji mwingine katika ndani katika kijiji husika. Kupitia mradi tulishapata halmashauri, tumeshapokea kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 117 katika kipindi chote cha kuanzia mwezi mwaka 2013 hadi mwaka 2022 ambao tunatekeleza kwa sasa. Na wanaonufaika katika mradi huu ni wengi, zaidi ya mpaka sasa kuna ng'ombe zaidi ya 100, wamefika kama ng'ombe 100 ambao baada kuzaana.
Iringa tuna challenge ya utapiamlo. Tuko miongoni mwa mikoa mitano ya juu kwenye ishu za utapiamlo. Kwa hiyo miradi hii tunayopata kutoka kwa wenzetu wa Tawi la Mashariki inatusaidia pia kupunguza kiasi cha utapiamlo kwa watoto walioko katika maeneo yale. Kwa mfano, mtu akinywa maziwa afya yake inaboreka. Akila nyama afya yake inaboreka. Akila samaki na virutubisho wengi afya yake inaboreka. Kwa hiyo miradi hiyo pia inasaidia kuimarisha afya ya mwananchi mmoja mmoja. Kikubwa ni kuitunza na kuiheshimu ili yale manufaa yawe endelevu na wengine ambao hawapo kwenye mradi waige kutoka kwake. Yeye inabidi awe mfano kwa wengine ambao hawako kwenye ile miradi ya tunayopata support.
Kwa hiyo wito wangu waendelee hivyo, lakini wananchi wengi pia wenye uwezo wao wenyewe waone, wafuge, waoteshe miti ili kwa pamoja tuendelee kutunza mazingira.
Mradi huu unaodhaminiwa na mfuko wa uhifadhi wa milima ya Tawi la Mashariki umepita katika kata tano ndani ya halmashauri ya Kilolo katika mkoa huu wa Iringa, lakini dhima kubwa ikiwa ni kutunza mazingira hasa katika misitu ya asili ya Udzungwa Scarp pamoja na Kilombero iliyopo hapa katika mkoa wa Iringa. Kutokea katika kijiji cha Isanga, halmashauri ya Kilolo hapa mkoani Iringa, mimi ni Apollo Benjamin Kiiti na hii ni Daily News Digital.